Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa shi'atihi wa irfihi wa hizbihi at-tayyibin at-tahirin salatan wa salaman daimain baqiyain mutalazimain ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu mliohudhuria hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, manake hili jambo linatuhusu wote. Sisi Waislamu kuna mizani tuliokuwa tumewekewa na mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yani jambo lolote unaloliona linatendeka, ima ndani ya Qur'ani, ima katika hadithi za Mtume Muhammad au katika ijma'i.
sallallahu alaihi wasallam,
Tunaposema ijma'i, makubaliano ya wanawachuoni kwamba lile wamekubaliana, na kuna kiasi ya ulama lile walokhtilafiana kwamba huyu kaona hili, yule kaona lile. Kwa mizani yetu hiyo ni minne. Kwa ukiona jambo lolote linatendeka, basi katika mizani hiyo minne. Sasa hapa kuna jambo lililotendeka la ajabu ambalo watu tumelizoea linafanyika msikitini, adhana kwa maiti. Kuna mahusiano gani? Mbona tulivyozoea sisi adhana, watu wakati tunapotaka wasali basi napigwa adhana ndio tukasali. Sasa mtu asije akatoka hapa alafu akawa moyo wake unaungulia, lakini kile kitu kilichofanyika pale kitu gani? Sallu ala nabi. Kuuliza ana shida maskini, na sasa darasa lenyewe amekosa kupata, basi anakwenda anaungulia. Sallu ala nabi. Badala yake Mtume wetu Muhammad sallama akasema, la yanbaghi lilalim an yaskuta biilmihi, hatakini mjuzi anajua jambo alafu anyamaze na kule kujua kwake asiseme. Wala aljahil wala liljahil, wala asiyejua ay yaskuta bijahlihi, naye aridhike na kutokujua kwake. Hapana, yule mwenye ilmu ajulishe na yule asina ilmu atake kujua. Sallu ala nabi. Sasa mambo mengi katika Uislamu kupatikana katika hiyo mizani minne. Kwa liko jambo ambalo Mtume hakufanya, lakini akaliwashiria wale ahlul itibari wenye kuzingatia, wakajua ala, kumbe hili, kumbe ndio unaweza kuleta namna hiyo ukapata maana hiyo. Sallu ala nabi. Kwa sababu anasema alhalimu yakfihi alishara, yule mtu aliyokuwa mwelevu ishara inamtosha. Kwa ndio maana unakuta hata katika zile kuna ibaratul ishara, kuna isharatu nasu, ibaratu nasu, iqtidau nasu, dilalatul mafhum, zinapatikana vitu kama hivyo kwa sababu ya mizani hiyo. Sallu ala nabi. Yani kuna kitu unakipata katika ishara, lakini Qur'an imezungumza, lakini imezungumza kwa ishara, haikutaja kile kitu. Lakini kuna kitu kingine kimezungumzwa kwa dilalati iqtidai, iqtidai dilala ikazungumzwa namna hiyo. Hurrimati alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu. Tumeharamishiwa nini?
Mama zetu.
Kuongea nao, kukaa nao, kufanya nini? Sawa sawa, eh? Ile ni iqtidau nasu. Kuna maneno mahadhufu yameondoka, maanake hurrimat alaikum nikah ummahatikum, mmeharamishiwa kuoa mama zenu. Neno kuoa pale halipo. Sawa sawa. Aje yule mwana wa chuoni aliyomwambia Mwenyezi Mungu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wana wa chuoni kama mjui. Ndio anakuambia hapa nikahu, kuoa. Sallu ala nabi. Jamani tupo eh? Imekuja katika istimbai, lakini pale hayo neno kuoa pale hamna. Lakini kuna vitu vinavyopatikana katika dilalatul mafhum, mafhumu wafaqa au mafhumu mukhalafa. Sawa sawa eh? Wala takul lahuma uf, wazazi wako usiwagune. Haikusema usiwapige, haikusema. Sasa wanawachuoni wakapata kwa mafuhumu aula, kama imekataza kuguna, kupiga na kuguna, kukuba kupi?
Kupiga.
Basi kupiga ndio kubaya zaidi, haramu. Sallu ala nabi. Sasa wewe usema hata mimi nimesema msimgune tu, lakini kupiga inasema hakuna hiyo, kwa hiyo mimi nitampiga, lakini kuguna wewe unaelewa vizuri kweli. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Jamani tupo eh?
Ndio.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Wale wachuoni wanafanya kazi kubwa sana. Sasa katika jambo hili la adhana, adhana katika nasu unapata mtoto akizaliwa ni sunna umwadhimie kulia na kushoto umkimie. Sawa sawa, unamwadhimia kulia na kushoto kwa sababu unamkaribisha na neno zuri, unamkaribisha na neno. Sasa wanawachuoni akaona, ala, mtu aliyekaribishwa vizuri hivi hata kusindikizwa asindikizwe vibaya, si vizuri?
Basi maadamu kakaribishwa na neno la Allah na anasindikizwa na neno la nani? Ya Allah, ndio sasa kwenye kaburini anaadhiniwa. Sallu ala nabi. Alafu ndani yake kuna faida kubwa. Kwa sababu gani? Ile adhana yenyewe ina siri kubwa sana. Mtume anasema
Sallallahu alaihi wasallam.
idha udhina alqarya, kijiji kinapokuwa pale pameadhiniwa, amanaha Allah min adhabihi fi tilka alyawm, kama kulikuwa na adhabu ishuke pale, Mwenyezi Mungu anakisalimisha kile kijiji kisipate adhabu kwa sababu ya baraka ya ile adhana. Sallu ala nabi.
Allahumma
Jamani tupo eh?
Naam.
Kile kijiji kinapata salama kwa sababu ya ile nini? Adhana ina siri kubwa sana. Sasa adhana hiyo ndio inapeleka kwamba moja katika vitu vya faida kwa kaburini, kwale kuna munkara wa nakira ambao wao wanauliza maswali. Tena maswali akikuuliza ukishindwa utashughulikiwa hapa. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Kuna vitu vimeitwa katika Uislamu shiaru, maanake maadhimisho. Kuna shiaru almayit, maadhimisho ya maiti. Yaani ukifanya kinyume cha maadhimisho inakuwa mazarul mayit, kumdhalilisha maiti. Tumetoka kule na Jalali, tumetoka kule na Nyiradi, zile ni shiaru, maadhimisho ya maiti. Lau tungetoka kule tunakuja kimya kimya na tusimulia habari ya mipira na habari ya mashamba, ile ni mazarul mayit, ni kumdhalilisha maiti. Kwa sababu nyinyi hampeleki paka yule, mnapeleka binadamu yule, ambapo mnapoleta zile nyiradi yunam, ananeemeka. Sawa sawa. Mnapoleta habari zingine yulam, anasikia machungu. Mnaleta habari zingine anasikia machungu, lakini mkileta zile habari za nyiradi na nini, ananeemeka. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Kwa maiti yale yaliyowajibu kwa sisi kumfanyia sisi, yaliyowajibu ni manne: kumuosha, kumtia sanda, kumsalia na nini?
Kumzika.
Yaani tusipofanya sisi ni fardhu kifaya, tunapata laana. Lakini kuna mambo ambayo ya faida kwake yeye, ndio inaitwa shi'arul mayiti. Sasa ziko nyingi sana. Moja, Sheikh ametusomea talqini hapa. Talqini katika shi'arul mayiti, ambaye Mtume asema idha mata ahadukum wa sawaitum alayhi turab, anapokufa mmoja wenu alafu mshamfunika kwa udongo, falyakum ahadukum ala ra'si qabrihi, mmoja wenu asimame kwenye kaburi, kwenye kichwa cha kaburi ya yule marehemu mliomzika. Thumma liyaqul, kisha aseme ya fulani ibn fulana, amwite jina, fa innahu yasma'u la yajib. Kwanza anasikia, hajibu chochote. Hatua ya kwanza, kwanza hajibu chochote, anasikia. Sawa sawa eh? Thumma liyaqul ya fulani ibn fulana, thania, kwa mara ya pili aseme innahu yastawi qaida, maiti yule anasimama kwa kukaa kitakotako. Thumma liyaqul, kisha endelee kusema ya fulani ibn fulana, fa innahu yaqul, maiti yule sasa anasema arshadana yarhamuka Allah, Mungu atuongoe. E ndugu yangu unaoniita, Mungu akurehemu. Walakin la tasmauna, Mtume anasema pale kuna panzia barzakhi, nyie hamsikii, nyie hamsikii. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Thumma liyaqul, kisha endelee kusema udhkuru al-ahada alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari al-akhirah wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada. Haya kama aliyosoma shekhe wangu hapa mimi sawa sawa ya shemeji yenu kasoma hapa. Basi Mtume anasema faida yake ni nini? Fa inna munkara wan nakira yaqulan, munkara wan nakira wanasema ma yaq'adana inda hadha, sisi kinachotukalisha kwa huyu bwana kitu gani? Kad laqana Allahu hujjatahu, tena kishamtilia nguvu hoja yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa fa akhadha biyadi sahibihi, anachukua mkono wa mwenzake, fansarafa, wanaondoka. Huyu bwana ananusurika na maswali mazito.
Allah.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Alafu anakuja mtu anasema talqini bidaa haifai. Ngoja ufe wewe. Wewe unaleta ushabiki hapa. Huu si uwanja wa ushabiki ndugu zangu. Huu si uwanja wa nini?
Ushabiki.
Jamani tupo? Ndio shi'arul mayit. Adhimisho la nini?
Mayit.
Sasa yako mengi, adhana ikiwa mojawapo. Adhana ikiwa na adhana ile unavyoiona sio tu kwenye kusali. Mwapa mojawapo, mtoto anapozaliwa, mtu anapokuwa kuna moto unawaka, pigeni adhana tu, moto utakufa. Ng'ombe mnataka mumchinja na ghasia sana, mpigeni adhana. Ng'ombe anatulia, mnachinja. Sallu ala nabi. Mtu kinyamkera, ngwa, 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 piga adhana, kinyamkera mwenyewe anakimbia. Sallu ala nabi. Sasa adhana ziko sehemu nyingi. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Jamani tupo eh? Shi'arul mayyit, adhimisho la Mpaka miti hii unayoiona ni adhimisho, shi'arul mayyit. Mti ulikuwa asili yake ni mmoja, tena kozi la mtende. Mtume alipokuta wale jamaa wanaadhibiwa adhabu kali sana, lakini maswahaba hawaoni kabla, ama tasmauna ma asma'u, mimi tumefika makaburini hapa, ninayosikia nyinyi hamsikii, hamuoni chochote, hamsikii chochote. Sasa hatujui sisi ya Rasulullah. Abu Huraira anasema mimi mmoja katika mashuhudia, sema hatujui ya Rasulullah, kama hadhan rajulan, hapa kuna watu wawili yuadhabani fi quburihima adhaban shadida ala dhambi hayyin, wallahi wanaadhibiwa kwenye kaburi lao adhabu kali sana. Adhabu yenyewe huwezi kufikiria, ni ndogo sana, lakini adhabu ni kali mno. Sawa sawa eh? Fakulna, Abi Huraira anasema tukasema, ya Rasulullah, wama dhalika, dhambi gani hiyo? Qala, akasema amma ahaduhuma la yastanzilu min albawl, mmoja wapo alikuwa mkojo zile cheche zile zikimdondokea zile, hajihifadhi vizuri, hiyo ndio inampelekea adhibiwa adhabu kali mno. Sallu ala nabi. Wa amma al-akhar, ama yule wa pili, yuudhi nnasa bilisanihi, alikuwa tabia yake kuwaudhi watu, ulimi wake, lugha yake si nzuri, lugha yake si nzuri kwa watu. Wayamshi bainahum binamima, tena akewa achongea watu wagombane, mtu na ndugu yake, watu wanagombana, yeye anafurahi, anawachongea wana. Sasa hii ndio inapelekea wanaadhibiwa. Kwa hivyo alichokifanya Mtume, fadaa bijaridataini min jaraidi nakhli, akaita letewe makozi ya mawili ya mtende. Fajaala kula qabrin wahida, kila kaburi akaweka kozi moja la mtende. Abi Huraira akasema tumeshindwa kustahamili. Fakulna, tukasema afayamfaahuma ya Rasulullah, Mtume, adhabu yote wanaoadhibiwa hiyo, sasa kozi la mtende inasaidia kitu gani? Ina msala gani eh? Qala, akasema yukhaffafa anhuma ma damata rutubatain, wallahi inawatakia msamaha wale maiti maadamu yana umaji umaji yale wale mtende ile makozi yake yale, maadamu yana hajakauka bado, basi anawatakia nini?
Sheikh, mimi naomba hapo niulize.
Ndio bwana.
Kuna baadhi ya misiba tunaenda watu wanakuwa wanaweka ubao wa 2 by 2 au 1 by 8 S plus. Hawaiki hivi wale vipi?
Sasa ile kwa sababu
Jiti lishakauka toka mafino.
hekima Mtume kaitoa, illatul hukum ni kwamba kule kuwa bichi ndio linafanya kuwa na uhai na kumtakia msamaha maiti. Sasa mtu anakuja anasema hii yote bidaa haifai, kwa maana mti na mtu anayosema bidaa bora ya mti.
Ndio nikachini.
Sasa bora ungekuwa na shamba la miti kuliko kuwa na mtoto mtu wa bidaa. Sallu ala nabi. Ndio maana yake, bariki mtu utakusaidia, utakutakia msamaha. Alafu kama mtu unamtakia msamaha yule maiti, Qur'ani na mti bora nini? Sasa Qur'ani yakasomewa maiti haifai,
Kila mti
ila mti unafaa. Hii akili kweli? Ni akili kweli? Sallu ala nabi.
bora shamba la miti kuliko mtoto huyu.
Bora shamba la miti kuliko mtoto huyo. Sallu ala nabi. Zote zinaitwa shiaru. Sasa wanachuoni walipoona ala, kumbe ukiweka mmoja tu, je, ukipata miwili? Alithnanu khairun min alwahida. Mtume anasema ikiwa mbili bora kuliko moja. Je, ukiweka tatu? Wathalithu khairun min athalitha min athnaini, wathalithu khairun min athnaini, tatu bora kuliko mbili. Je, ukiweka minne? Je, warabiu khairun min athalitha, nne bora kuliko tatu. Yadullahi maa aljamaa, rehema ya Mwenyezi Mungu katika jamaa hii. Sallu ala nabi. Ndio hii mine unayoiona. Sallu ala nabi. Kwa mwanamke, wazazi wetu walivyotufundisha, kwa mwanamke inazidi mitano. Kwa sababu gani? Yule aibu zake nyingi zaidi. Kwa mwanamke aibu zake nyingi zaidi kuliko mwanaume. Ngoja hata nguo zake angalia anazovishwa. We mashuka matatu tu biashara imeisha. Lakini yeye shuka nini ni mashuka mawili, shungi, gwaguro, gaoni. Sawa sawa. Kwa hivyo yeye akawa amezidishiwa mitano, inakuwa miti mitano, ili kwa sababu ya kumsitiri na aibu yake zaidi. Sallu ala nabi. Jamani, ya kusema yako mengi, lakini tuchukue mukhtasari mukhtasari, lakini tujue faida ya adhana. Tukizungumza hatuwezi kumaliza, lakini hii tutoshe. Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya Rabbi.
Sheikh, nitakuuliza tena, yule alokuwa ajistiri na mkojo ndo katika wale wanaokojoa wima wale, ndo katika namna hiyo.
Yule anakojoa wima, maana zile cheche zinamrukia. Na hii.
Watu wa madrasa yangu si tunaelewana jamani? Tunaelewana tu madrasa yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.